There, welcome back to my channel. I know it's been a minute, I know. But anyway, I've been very busy, and so today we are going to do a Sisterlocks installation. And yeah, so this video is going to have very many mini vlogs put together, so I hope you stick around. So let's go do this Sisterlocks installation. So ndo hii nywele ya client wetu. My client's hair was breaking. Aliniambia ilikuwa inakatika inakatika, haoni ikimea, but nywele huwa inamea. So nywele huwa inamea, kitu huwa ina happen ni kukatika, huwa inakatika, si eti nywele inakatanga kumea. So this is the hair we are working with. So we are going to partition. I did 8 parts. Are those 8? Yes, I did 8 parts. So her hair is thin, but with time itaja. So this is our first part, and I hope you stick around and see how neat my work is, because honestly it is. So yeah, I hope you stay tuned and watch to the end. Bas, na tumemaliza, ndizo hizo. Like I said, her hair is very thin, but I think with time itaenda ikijaa. So yes, this took me 9 hours, just 9 hours to install these Sisterlocks. So yeah, my client was happy, and yeah, so let's go to the next client. So this is actually the next day here. So let's go to our next client where I'm going to do Still the same area, Blue Valley. I'll be doing some twist outs for a kid, so stay tuned. So here is our client's hair. Huyu alikuwa na nywele mingi na refu. I can't remember her name. She's a little baby. Not very little. She's a big baby. So we are going to be using Cantu curling cream to do our twist. So hapa tushaanza. So yeah, stay tuned.
Unajua hivyo?
Aca ndarĩ na WhatsApp ũcio aramĩingĩra rĩrĩ
Nakupata kabisa. Si ni kubwa.
na andũ ake so angĩkorwo tũtingĩheo tuongeze
Inafika mpaka wapi?
Kuna zenye nikiwekwa braids zinafikanga mpaka hapa.
nĩngũkwĩra ũrĩa tũgwĩka.
Sasa nikizitoa braids ziko kubwa, nikizitoa braids kama ni kubwa mpaka hapa. Na najua kuna siku nishaiweka kama hapa, si ndio? Ushaiona?
Eh.
Ndwarĩra Mrs Kĩwani haha.
Ila siku ulishuka nyenye zikafika mpaka hapo.
Thank you sweetheart.
Zile zenye
No maratũngana Ngai akũrathime o
zilijiroll mpaka hapa chini zilishukwa
Eh, zile nyenye mamako ule.
makũrathime. Ĩni Mathiko nĩ ma Friday.
aliniachilia.
Eh,
And pia
ukienda shule akazifunga, ukirudi akazifungua.
nikwambie sasa, si unajua sasa ile ingine sasa unakumbuka ilienda straight, ilienda straight mpaka ikafika
Wacha kukaribia hapo isianguke.
Eh,
hapa ikajiroll.
Eh, ilijilol lol lol lol.
Eh, pia zako zina Chicken.
eh, taũni.
Si utamalizia hizi nywele mchana bado?
Leo tu.
Si jana. Gani? Atisike.
Angalia.
Sike.
Bombastic side eye. Bombastic side eye. Criminal offensive side eye. Do you understand?
Ja matokeo. Yeah, ndio hiyo matokeo. Yep, her hair is very healthy, by the way. It's very very healthy. Volume iko sawa. I mean, urefu unacheki tu. So this is how twist outs zinafaa kukaa, natural hair twist outs. Sio zile ngumu ngumu zenye zinatengenezwa na gel na wax, zinakaa ngumu ngumu, zinakaa, you know. So this is what you're supposed to have when you want twist out. So yeah, stay tuned.
Bas, tumemaliza, ndizo hizo twist outs zetu. Msichana anakaa vizuri. So hapo katikati niliamua nieke nini? Nieke triangle, nigawe triangle to just spice it up, ikuwe na a different look. Yeah, so anyway, Auntie Wendy has to be creative. So that's it for with the twist outs. We are going to our next client. This is actually, is it the next day? Yeah. So this is the next day. So let's see what we are going to do today. Bas, we are going to do retie on these Sisterlocks that I installed 2 months ago, around 2 months ago. But sasa huyu mdenge alikuwa ameenda coast. So ako na mchanga kwa kichwa, but na ni Sisterlocks za 2 months tu, umefanya retie tu mara moja. Ni Sisterlocks za 2 months na unaona hazijabomoka, like her hair is good. Ako na nywele mingi, ako na nywele mingi, ako na nywele mingi na ni poa. So here we are doing the retie, the second retie since installation. Yes, so I hope you stay tuned. So Judy, this our client here is called Judy. Alikuwa amewahi wekwa Sisterlocks, but sasa akawekwa Sisterlocks zikakaa vibaya, una get? Akawekwa manono manono, so she had to undo, akakuwa frustrated, aka undo, and then Akarudisha dreadlocks. She had dreadlocks before, so akarudisha dreadlocks and then akapatana na Wendy, or she heard about Wendy, and so she called me up niende nimfanyie installation, and she's happy with her work. So hapa namtengenezea kwa duka yake, msishangae kwani kwa huyu kuna vitu zina hang kwa ukuta hata glue. So hapa ni kwa duka yake in town, she sells clothes. Jamani, nawapea udaku ya watu. So anyway, unaweza mpromote, anauza nguo smart smart, she's a nice lady. Jamani, namsifu sana. Anyway, so stay tuned. Bas, na tumemalizana na Judy. Thank you very much. So here I'm on my way kutoka Embu. Sasa natoka side za Embu to Thika kidogo. This is at the river. This is at the river. And then after this, we'll go to Waiyaki Way. I have an appointment. Is it in Waiyaki Way or along Waiyaki Way? Whichever. So we have two appointments there, by the way. It's a mom and a daughter. So Twist outs for the daughter and microlocks retie for the mother. I'm the one who installed the mother's microlocks, by the way. Lazima nijivunie vitu nimefanya. So anyway, so here we are going to Nairobi. So stay tuned again. So here is Nia, our client wa twist outs. Nishammalizia manze, hata sikupata time ya kufanya before and after juu first of all nilikuwa nimechelewa, and again nilikuwa na fatigue mbaya sana, nilikuwa nimechoka. So that is Nia and he is Nia's mom. So here are the microlocks, as always neat kama kitu ingine. So yeah, stay tuned. Tumalizie microlocks tuende Embu ikiwa late juu nilikuwa nafika kwa stage tea room saa ngapi? Saa 3. Nilichelewa hivyo vyote. Yo jamani, lakini napenda safari za usiku, so si mind. Anyway, tumalizie Mama Nia microlocks retie, alafu tuende nyumbani. So this is the next day, asubuhi na mapema nikiwa kwa taxi, na juu sikulangi nikaamua ninunue uto tu ring cakes. So ndo huyo mimi navaa Crocs. Nani anavaanga Crocs akienda job? Shame on you, Wendy. Anyway, tumefika, ndo huyo client wetu, tushaanzia kitambo, tushaanzia kufanya retie. This is the amazing Kathy. She does her retie after every 2 weeks. Eh? Hey, nakwambia watu hukuwa serious na nywele yao. So ndo tumemaliza, and then you're going to style and go to the next client. So yep, stay tuned. So another day, so my client has microlocks with human hair extensions, but she wants braids. I do not advise, but anataka kuchange style, so we are going to do boho braids.
So we are going to do color 1900, and yeah, voila, here you go. Alizipenda. I do not advise Lynn, if you're watching this, hii haitakuwa poa juu zitashikanisha hizo locks. Sasa kufanya retie the next time utafeel a lot of pain kudetangle hizo nywele. So mimi huwa si advise mtu kufanya nini, kufanya braids on top of nini locks, kwanza zenye zinashikanishwa. Anyway, so this is the next day. We are going to Majengo to do Sisterlocks retie, but we are going to dye. Tutapaka henna, but mimi si pro wa kudye, so dye zangu huwa zina backfire. So hata huyu tulirisk na yeye. So twende tufanye hiyo retie, and that will be it for this vlog. So stay tuned. Alafu I'm going to plug you on the description of the video. I'm going to plug you na mtu mwenye anauza beads za Sisterlocks. Inalingana na nini unono ya Sisterlocks zako. So nitawa plug na mtu mwenye anauza ka bead kamoja ni 25 shillings. Yeah, ziko expensive hivyo. They are stainless steel. So yes, I'll plug you in the description of this video. So if you've watched the whole video, then you are lucky. Nitawa plug. So thank you so much for watching up to this point, and I hope you stay tuned to the end of the video. Here we're just preparing bleach, that is the highlight powder and the hydrogen peroxide to make the bleach, to bleach the hair. But like I've said, I'm not a pro, so of course ili backfire. Like, not kabisa, but ili back, oh gosh, I just don't know what to do. So yes, ili backfire kidogo, ilishika huku nyuma, imeshika huku nyuma sana because hii ni kazi ya leo. Imeshika huku nyuma kidogo, like part moja, huku kwingine haijashika vizuri. But anyway, I told her I'm not a pro and she knew it. So ndio hii nywele. So acha tu dye, alafu tupake henna. We are going to use this one. Inakuanga na ginger nini color. So yeah, so tutapaka dye, alafu tutapaka the henna, alafu tufanye retie, to style, alafu tuende nyumbani as usual. So that is her hair. I'm not the one who installed these Sisterlocks. I am not the one. So here are the Sisterlocks. Na hivyo ndivyo imeshika. Like I've said, my work is terrible, terrible. So here tushamaliza kufanya retie. Yes, that is her hair. That is my terrible work ya kupaka dye. Manze, manze. And then we are going to do some styling. Alafu we call it a day, and that is the style I chose. I'm the one who chose this one. I'm the one who decided mimi ndio nitaweka hii color, but it's not that bad, si ndio? Si kabaya, si kawaria. Kako tu sawa. Anyway, thank you for your support. I see you on the next video.
Trust in me.
Bye.
I can't, you said I can't trust in you.